Yao Kouassi Attohoula straight kwenye kikosi. Shabalala amesota, beki bora namba 3 miaka 8 mfululizo, huyu hapa anaungaunga anaenda kuingia kwenye kikosi taratibu. That's hivyo ndio inavyokuwa, hatujakataa. Ni wachache walioingia direct, hatujakataa. Ila Balla Conte ni mwalimu gani? Hata mimi niwe kocha nikamuondoa kwenye system sasa hivi Duke Abuya nikamjaribu Balla Conte, who somebody can risk that? Nani? Na Balla Conte demand yake itavumilia kuwa ingizo la taratibu Yanga? Jezi namba 8 ya Khalid Aucho. Ah, ile jezi kubwa sana. Ah, we.
Nzito.
Ah, we. Haruna Niyonzima Fabregas. We bwana we Dar es Salaam. Asman China, famasi ya injini ya Yanga. Kwanza neno ushasikia injini ya Yanga. Hem, niacheni kidogo bwana we.
Tumalize na hili, kupitia ukurasa wako wa Instagram ulijuza kwamba kuna wachezaji wawili kutoka mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba pengine watakuwepo mitaa ya Young Africans, wengine akienda mbali wakisema kwamba pengine Maurice Abraham kwamba ana mkataba miezi 6, wengine akisema mkataba ya miaka 2. Utujuze kidogo ni nani na nani, utuonyeshe kidogo za chini.
Mwingiliano wa hawa nyota kutoka huku kwenda huku, hizi klabu kubwa zitauana.
Maurice Abraham.
Kwa nini nitajia huyo?
Anahusishwa.
Sio mkubwa. Ana potential. Big, big players, ana ukubwa wa Chama. Kimya, unaona sasa. Elia Mpanzu tulimuita mkubwa mwaka jana hapa. Mkubwa. Mpanzu mkubwa. Yaani Maurice Abraham amefikia ukubwa wa Mpanzu tu wa mwaka jana. Bado mnaona uvuji taratibu eh. Mchezaji mkubwa anahitaji consistency, muendelezo. Kibu Dennis huyu mchezaji mkubwa. Umeelewa eh? Jean Charles Ahoua mwaka jana top scorer na miassist kibao. Mwaka huu ana goli ngapi vile? Hii mchezaji mkubwa mwacheni nyinyi. Fabrice Luamba Ngoma. Hao ndio wachezaji wakubwa. Umeelewa mamangu eh? Shomari Kapombe, hao wachezaji wakubwa. Kamara, hao wachezaji wakubwa. Kuonesha hiyo ni form. Muendelezo ndio class. Sawa mamangu eh? Haya, sasa twende. Wachezaji watatu ama wawili Singida. Mmoja wao